So bwana, imekuwa ni kama vile chaka la watu kuja kujificha ama kuja kumalizia maisha yao, lakini wengine husema ni Mungu tu ametenda, basi waacheni kama ilivyo. So unamkumbuka yule binti Anjella ambaye alikuwa akiimba nyimbo na Harmonize, lakini pia alikuwa kwenye lebo hiyo ya Konde Gang. Tunamkumbuka huyu mwanadada ambaye mwenye matatizo ya miguu, na hapa juzi kati tukaona amepewa gari na msanii mwenzake Zuchu. So bwana Anjella amekuwa hayuko sawa toka alivyoondoka Konde Gang huko kwa Harmonize, na amekuwa ni mtu ambaye mwenye mambo mengi sana ambayo hayaeleweki eleweki, huku wengine wakisema ameshafeli maisha. So bwana Anjella aliweza kufunguka kwamba sasa hivi ameamua kuachana kabisa na masuala ya kuimba nyimbo za Bongo Flava na ameamua kurudi kumtumikia Mungu, kwani yeye kakua kwenye familia ambayo ni ya kanisani na ni familia ya kiungu. Kwa hiyo si vyema ama si vizuri kuendelea kubakia huko kwenye masuala ya Bongo Flava. Kwa hiyo ameamua kurudi na kuamua kumtumikia Mungu. So amefunguka mengi sana, na hapa nitakuwekea voice yake akiweza kuelezea jinsi gani ambavyo ameamua maamuzi hayo magumu. Ikumbuke kwamba Anjella sio wa kwanza tu, bali kuna msanii pia mwingine ambaye naye tulimuona akitoka kwenye upande huo wa Bongo Flava kwenda kwenye gospel. Si mwingine bali ni Ruby, naye tumemwona majuzi kati tena akibatizwa na kuweza kuwa mtumishi mpya na akaamua kuachana kabisa na masuala ya Bongo Flava. Lakini Ibra Nation naye alitangaza kwamba ameamua kuachana na Bongo Flava na kuamua kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini Anjella naye amefunguka kwamba anataka amtumikie Mungu na watu watarajie kikubwa kutoka kwa Anjella, hususani nyimbo za Injili akiwashirikisha kina Rose Muhando, Bella Kombo na wengineo wengi, kina Christina Shusho. So bana, msikilize hapa Anjella akiweza kudadavua na kufunguka kwa nini kaamua kuachana na masuala ya Bongo Flava na masuala ya kidunia na kaamua kurudi kumtumikia Mungu.
Ni wakati sahihi. Unajua kuna wakati nilishasema kwamba nitarudi kwa Mungu kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini, lakini pia nishamtumikia Mungu sana tangu mdogo mpaka nakua. Kwa watu huko wamenifahamu kwenye Bongo Flava, ni wamenifahamu tu, lakini mimi ni wa Mungu kwa kweli. Ikitokea nitafanya gospel, lakini si kwamba nimeacha Bongo Flava alafu nifanye muziki wa gospel, hapana. Ila ikitokea basi nitafanya. Ndio, kwa sababu ni mawazo ambayo yamekuja Disemba. Kwa hiyo moyo ukagoma kabisa kuendelea. Kila nikihitaji kufanya shughuli ya Bongo Flava moyo unagoma. Nikasema hapana, nisubiri mpaka nipigwe na Mungu. Acha tu ninyoshe moja kwa moja niende. Kwa familia yangu imepokea kwa sababu ni watu wa dini, lakini kwa watu wangu wa karibu kama marafiki walishtuka kuuliza maswali, lakini mimi nimeamua mimi na Mungu wangu na roho yangu, kwa sababu siku nikija kuchapwa na Mungu nimechapwa mimi, sio wao. Ingekuwa hivyo basi ningetangaza direct kwamba natoka Bongo Flava naenda kufanya biashara ya muziki wa gospel, ila nimeamua mimi kama mimi nimtafute Mungu kwanza. Tunajua sasa hivi mambo mengi, hata ukitazama tu mwenyewe, hata dalili za siku ya mwisho zinajionyesha. Kwa hiyo si mpaka siku hiyo ikukute, watu tunaondoka pia bila kuagana. Kwa hiyo ni bora uwe tayari muda wowote, jambo lolote likitokea upo tayari. Si kwamba zimenifanya niachane na Bongo Flava, hapana. Ila kama ni changamoto zipo, hazikwepeki, ni zipo, lakini jambo kuu, sababu kuu ambayo yani ni kubwa watu wanatakiwa kuifahamu ni kwamba mimi na moyo wangu na Mungu wangu tumeamua hivyo, iwe hivyo na si jambo lingine. Hii sababu zingine ni ndogo ndogo ambazo zipo, lakini kubwa kabisa ni wakati sahihi ambao umefika wa mimi kurudi kwa.